Tushafanya charity event tano, na charity event ya mwisho tulifanya ilikuwa ni Mlimani City Family Festival, na ambayo lengo lake kubwa lilikuwa ni kupeleka misaada kwa watoto wa vichwa vikubwa kutoka hospitali ya Muhimbili. Tuliweza kufikia watoto 12 ambao tulinunulia zile wheelchairs, tuliwanunulia dawa, tuliwanunulia mahitaji kama vile vyakula, tuliwapelekea misaada ya dawa, vitu vya usafi, kwa sababu pale ndani tulivyoenda tulivyopeleka hiyo misaada tulikuta pale kuna mama ambao wanaishi pale hospitalini wodini kwa muda mrefu sana, yani hata miezi 6 mtu yuko pale. Kwa hiyo familia zao zinakuwa zinashindwa jinsi ya kuwakimu. Kwa hiyo tulisaidia, na kwa bahati nzuri sio watoto tu wa Dar es Salaam, tulipata kama watoto wawili ambao wanatoka mikoani, ambao hawa watoto walikuwa na wheelchair na video zipo tuliposti na walishukuru sana. So this year tu, kwa sababu pale tulipofikia hatujawamaliza bado. Sasa hivi tunapanga tena kusaidia watoto 10. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko interested anataka kutoa msaada kama vile hizo wheelchairs, anataka kutoa msaada labda wa vyakula, dawa, vitu vya usafi, anakaribishwa kutoa. Anakaribishwa kutoa, lakini sisi kama Amida Christmas Fair Afropreneur tuna mpango wetu ni kufikia watoto 10 tena. Kwa hiyo tutakuwa tumefika watoto 22 mpaka 25 kwa mwaka huu 2023.
Tutakuwa na big performance kutokea Zanzibar, wanamichezo acrobatics ambao our performance pia waga wana participate kwenye Full Moon Party. They'll be doing very wonderful stuff siku hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na we also have a surprise performance, so just get ready for magical stuff.
Naitwa Duria Mustafa. Mi ni mojawapo vendor wa Christmas Fair na stall yangu inaitwa Your Daily Essentials World. Mi na deal na kitchen items na deal na all the frozen items ya watoto. It's really nice. Inaleta life, it makes life very easy. It's chicken products na so many other stuff. So on behalf of them as a vendor, I invite everyone because it's going to be a very nice fair. It's a family fair and lots of good things will happen. So karibu sana.